Asubuhi ya leo Novemba 15, siku ya Ijumaa, tasnia ya muziki wa dansi hapa nchini Tanzania pamoja na mashabiki wake imeamka na simanzi kubwa kwa kumpoteza mwanamuziki nguli wa muziki huo wa dansi Boniface Kikumbi almaarufu kama King Kiki. Mzee King Kiki aliyezaliwa Januari 1 ya mwaka 1947 mji wa Lubumbashi uliopo katika mkoa wa Katanga, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, amefariki akiwa na umri wa miaka 77 na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua mpaka kupelekea umauti wake ni saratani ya ini. King Kiki ameugua kwa muda mrefu na mpaka anafariki usiku wa kuamkia leo Novemba 15, hii ikiwa ni siku tatu tu baada ya kutoka hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa akipatiwa matibabu. King Kiki enzi za uhai wake alitamba na vibao kama vile Kitambaa Cheupe, Katoto Kaanza Tambaa, Barua, Baba Paroko na nyinginezo nyingi. Angali yu hai aliwahi kutoa simulizi yake kuhusiana na safari yake ya muziki, akisema ya kwamba wakati anakuwa alikuwa na kaka yake Karumba Joseph ambaye aliupenda muziki wa dansi kiasi ya kwamba hata akifanya shughuli zake basi ni lazima ataimba. Na vile vile alipokuwa akitoka matembezini ilikuwa ni rahisi kufahamu kwamba ni yeye amewasili nyumbani kwa sababu alikuwa akipenda kuimba. Aliendelea kusimulia ya kwamba yeye na kaka yake walikuwa wakipendana sana, hivyo kwa muda mwingi aliongozana naye kwenda kwenye muziki wa dansi hasa mwishoni mwa wiki. Mwaka 1952, kipindi ambacho King Kiki akiwa na umri wa miaka 6 tu, kundi la mwanamuziki Miriam Makeba kutokea huko nchini South Africa lilifanya ziara nchini humo, na ikatokea kama bahati tu, kwani kaka yake alimchukua na kwenda naye. Alisema licha ya miaka mingi kupita hakuwahi kusahau jina la kiongozi wa kundi hilo ambaye yeye aliitwa Dambuza Mulele, akiwa na wanamuziki kama vile Sekena Kolaye, Tigizi Kwankwa, Dolira Jebe pamoja na Miriam Makeba. Alipokuwa darasa la 4, baba yake ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kampuni ya madini inayotambulika kwa jina la Gécamines Athene Royale ambayo hapo zamani ilikuwa ikiitwa Union Minière du Haut Katanga, alipata uhamisho na kuhamia katika mji wa tatu kutoka Likasi. Akiwa anapenda kuimba, mwalimu wake aliona hilo na akaamua kumjumuisha kwenye vikundi vya ngoma na muziki hapo shuleni. Aliwahi kusema ya kwamba inawezekana kung'aa kwa nyota yangu katika muziki ni kutokana na nyota njema iliyojionyesha asubuhi Januari mosi alfajiri ya saa 11. Uwezo wake wa kuimba ulimfanya awe mashuhuri kila kona na nyimbo zake zilichezwa katika masherehe na hata kumbi za starehe. Mbali na kupenda muziki wa dansi, King Kiki alikuwa mahiri katika masomo na hakuwahi kuwa mtu wa tatu. Kwa maelezo yake anasema ya kwamba kila alipofanya mitihani basi akifeli sana atakuwa mtu wa pili. King Kiki atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa wa muziki wa dansi hapa Tanzania, na kwa miaka mingi ameburudisha, amefundisha na kuelimisha jamii. Na bendi alizowahi kufanya nazo kazi ni kama vile Novela Jazz aliyojiunga nayo mwaka 1964 hadi 1967, Orchestra Favorite ya mwaka 1970 ambayo ndio bendi iliyomfanya King Kiki awasili hapa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza. Bendi nyingine ambayo aliwahi kuitumikia ni Marquis du Zaire ya mwaka 1977. Na kwa mujibu wa mtoto wake Joseph Silumbe, anasema ya kwamba msiba upo nyumbani kwake Mtoni kwa Azizi Ali. Sisi sote njia yetu ni moja, kikubwa ni kuombeana. Mbele yake nyuma yetu, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe milele. Napenda kutoa pole kwa mashabiki na tasnia yote ya muziki wa dansi, kwani wamepoteza mtu ambaye alikuwa akiwaburudisha mara zote kwa nyimbo zake zilizopambwa na mashairi yaliyonyooka, yasiyokuwa na tetereko, yaliyoelimisha pamoja na kuburudisha nyoyo. Mimi ni Shadia binti wa Hamdani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wa HOTBIZ TV.